Zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo, yale mambo makubwa zaidi ya matarajio, yale mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Umenipenda sana Baba, unanitetea tena
Zaidi ya niombavyo, mambo yanayoganga mioyo makubwa zaidi ya niombavyo, yale mambo makubwa zaidi ya niombavyo, yale mambo makubwa zaidi ya niombavyo,
Mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo
makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Haleluya, haleluya. Mungu wetu anaweza kuyatenda mambo makubwa zaidi ya yale tunayomuomba. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati tena mzuri ambao Mungu ametupa mchana wa leo ama siku kama hii ya leo. Hakika Mungu amekuwa ni mwema na Mungu amekuwa ni mwaminifu katika kila hatua katika maisha yetu. Basi ni matumaini yangu ya kuwa unaendelea na mafungo na Mungu anazidi kukuinua na kuzidi kujifunua kwako siku hata siku, hatua hata kwa hatua. Haleluya. Basi wacha nimshukuru Mungu, alafu tufanye tafakari, tutafakari neno kwa ufupi na nikuache uendelee ama na kazi ama na maombi ama na shughuli yoyote ambayo unaendelea nayo. Amina. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru. Nasema asante kwa ajili ya neema na upendo, asante kwa ajili ya fadhili na wema, asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukuu wako. Umekuwa ni mwema na mwaminifu sana katika maisha yetu. Kila hatua Bwana umeendelea kutuonyesha ya kwamba sisi hatuwezi lolote pasipo wewe, lakini katika kila hatua umeendelea kutuonyesha upendo wako mkuu Bwana, ambao hujatuacha hata kwa wakati mmoja, hujatuacha tuaibike, hujatuacha tuende peke yetu, hujatuacha tuende kwa akili zetu. Umekuwa pamoja na sisi ukitutetea, ukitutia moyo, ukitusaidia Bwana, huku tukizitazamia ahadi zako ambazo Mungu umesema nasi, huku tukitazamia majibu ambayo Mungu umesema nasi, ambayo Bwana tumeyaleta maombi yetu kwako. Maana ni dhahiri unasema ya kwamba ni nani ambaye baba yake akimwomba mkate atampa jiwe, ama ni nani ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sera Baba yenu aliye mbinguni? Hakika wewe Baba yetu wa mbinguni utatupa yale tunayokuomba sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na vile tukuombavyo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe Mungu unaenda kujibu maombi yetu sote. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe Mungu unakwenda kujifunua, unakwenda kuonekana, viwango vyako vinaenda kudhihirika na utukufu wako unakwenda kuonekana katika viwango vya juu kabisa, katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema na toba kwa kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako. Kwa namna yoyote ile ya Bwana ambayo tumekukosea, ninaomba msamaha. Kwa namna yoyote ile ambayo Bwana tumekwenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba msamaha. Ninaomba ukatuoshe na kututakasa. Ninakuomba ukaachilie ile damu yako yenye nguvu, damu yako ya thamani, damu ya Yesu ikatuoshe, damu ya Yesu ikatutakase, damu ya Yesu ikatuondolee nguvu mbaya, damu ya Yesu ikatuondolee kila uharibifu, kila kazi zote za giza. Bwana, tunaileta damu ya mwana kondoo sasa ikapate kwenda kutuosha, damu ya Yesu ikapate kwenda kututakasa, damu ya Yesu ikapate kwenda Tuondolea kila nguvu mbaya. Damu ya Yesu ikapate kwenda kututakasa na kutuondolea kazi zote za giza, uharibifu wa kila namna, kila nguvu mbaya inayofuatilia maisha yetu, tunaileta damu ya mwana kondoo sasa ikapate kwenda kututakasa mawazo yetu, nia zetu za ndani, matendo yetu, hatua zetu. Bwana, tunaomba ukatuoshe na kututakasa, ukatakase Bwana vinywa vyetu, ukatakase Bwana na masikio yetu na akili zetu Bwana na fahamu zetu. Tunakuomba ukaturehemu kwa sababu sisi tu wenye dhambi. Tunakuomba ukaturehemu kwa sababu sisi tumepungua Bwana, tumekukosea. Tunakuomba ukapate kwenda kuturehemu Bwana, tusamee Bwana dhambi zetu. Yamkini umesema nasi Bwana, yamkini Roho yako Mtakatifu ametufundisha, ametuelekeza, lakini Bwana tumeshindwa kutii, yamkini kwa sababu ya kutokusikia, kutokuelewa, yamkini kwa sababu ya kujiuliza na kujishauri mara mbili mbili. Bwana tunaomba uturehemu na utusamee Bwana. Yamkini tumetumika, yamkini tumekutumikia chini ya viwango Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee kwa dhambi yoyote ile Bwana, kwa uovu wote ule ambao unaonekana kwetu Bwana, tunaomba msamaha. Ninaileta damu ya mwana kondoo sasa ikapate kwenda kutuosha. Ninaileta ni damu ya mwana kondoo sasa ikapate kwenda kututakasa. Ni damu ya Yesu ikatuoshe na kututakasa. Ni damu ya Yesu ikatuoshe na kututakasa. Ni katika jina la Yesu. Huku majira haya Bwana, ninakualika Roho Mtakatifu katika muda huu, Bwana, karibu kapate kwenda kutusaidia kuomba, karibu kapate kwenda kutusaidia kutufundisha Bwana, maana hatuwezi wenyewe kwa nguvu zetu, lakini kwako yote yanawezekana. Karibu Roho Mtakatifu, na wapanga malaika sasa kwenye zamu zao katika jina la Yesu. Malaika wanaohusika na ibada, malaika wanaohusika na kuchukua maombi, malaika wanaohusika na kutengeneza njia, wale malaika wa nguvu wanaohusika na vita, wale malaika wa vita sasa Bwana, wale majemedari wa vita wakiongozwa na malaika Mikaeli, sasa tunawapanga wakapate kwenda kuvipigana vita upande wetu katika jina la Yesu. Tunapangua kila nguvu mbaya, kila kazi za giza, uharibifu wa kila namna tunaupangua sasa, tunasambaratisha yote, tunapindua sasa kila nguvu mbaya, tunapindua kila uharibifu, tunapindua kila kazi zote za giza, tunaharibu sasa kila makusudi yote ya yule mwovu shetani, tunayaharibu na kuyasambaratisha sasa katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na kila uharibifu, tunakwenda kinyume na kila kazi za giza, hila zote za yule mwovu shetani tunazipangua na kuzipindua. Hila zote na kazi zote za yule mwovu shetani tunapangua yote sasa, tunapangua uharibifu wa kila namna, tunasambaratisha sai katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana. Ninasema ni asante na nimeomba yote katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Basi mpendwa, ni matumaini yangu ya kuwa unaendelea na mafungo, na katika yote nikutie tu moyo ya kwamba Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hakika hakuna. Kwa hiyo nikutie moyo uendelee, wala usikate tamaa, wala usikatishwe tamaa, wala usichoke. Mungu yuko pamoja na sisi na atatusaidia. Kuna neno ambalo nimelisikia ndani yangu ambalo linasema kufanyika wanafunzi wa Yesu. Amina. Twende tukafungue kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mathayo mtakatifu. Mathayo mtakatifu. Mathayo mtakatifu sura ya 28 mstari wake wa 19 mpaka excuse me. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka mstari wake wa 20. Haleluya. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu anachotamani kukiona kwetu ni zaidi ya majibu ya maombi yetu, yaani mapenzi ya Mungu kutimia kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Amina. Jana tulijifunza kwa habari ya mapenzi ya Mungu, si ndio? Tukajifunza jambo hilo. Yaani ni zaidi, tulijifunza ni zaidi ya majibu, ni mapenzi yake Mungu. Amina. Kwa hivyo hata tunavyoomba lazima tuombe ndani ya mapenzi ya Mungu. Amina. Anasema nendeni mkawafanye wote kuwa wanafunzi. Amina. Ina maana tunapookoka, tukishaokoka inatupasa tufanyike kuwa wanafunzi wake Mungu, kuwa wanafunzi wa Yesu. Amina. Na unapokuwa mwanafunzi, nadhani unaelewa utaratibu ya kwamba mwalimu atakuelekeza lile ambalo unalifanya, atakupeleka hatua kwa hatua, utajifunza hatua kwa hatua. Amina. Mpaka Mpaka pale utakapoelewa, mpaka pale utakapokuwa. Na ukiwa mwanafunzi, ina maana utaendelea kujifunza kila siku, utaendelea kupata mafunuo mapya kila siku, utaendelea kukua kila siku. Haitafika wakati ukasema kwamba mimi hapa nimefika mwisho. Hapana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akajifunza habari za Mungu akasema kwamba amefika mwisho, kwamba amekwisha kujua kila kitu, kwamba amekwisha kukamilika. Hapana, bali inatupasa kila siku kujifunza, kila wakati kujifunza, kila wakati kutamani kujua zaidi. Huyu Mungu tunayemtumikia anataka tuenende katika njia zipi? Amina. Kwa hiyo leo nimekuja natamani tuwe wanafunzi wa Mungu. Amina. Pale ambapo unakuwa umetendewa, umeokoka, umetendewa jambo kubwa, si ndio? Alafu baada ya hapo sasa lazima kukua. Sio kwamba ukitendewa leo jambo kubwa basi kwa hiyo utaendelea kutendewa mambo mengine zaidi bila kupita katika viwango vya madarasa tofauti tofauti. Hapana, ina maana utapita katika viwango tofauti tofauti, utakuwa na Mungu ataendelea kukutendea makubwa kuliko hata hilo ambalo amelitenda mwanzo. Amina. Lakini inatupasa tupite katika hatua za kujifunza, katika hatua za kumjua Mungu wetu, katika hatua ambazo itafika wakati hautaangalia tena miujiza, bali utaangalia mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Na hicho ni kiwango ambacho kila mmoja wetu anapaswa akifikie. Amina. Lakini pia hautaweza kukifikia bila kupita katika madaraja tofauti tofauti, mafunzo tofauti tofauti, bila kupita katika hatua tofauti tofauti za kuinuliwa. Amina. Na tukisoma katika kile kitabu hicho hicho cha Mathayo sura ya 19, Mathayo 19 mstari wake wa 29, neno la Mungu linasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele. Amina. Kuna muda mwingine mpendwa, unaweza ukawa unajiuliza mambo mengi sana. Kuna muda kama binadamu wa kawaida unajiuliza sasa itakuwaje wokovu huu, bado unapata dhihaka kutoka kwa jamii, kutoka kwa familia, na unaona bado haujapokea lile ambalo ulikuwa unalitazamia, bado majibu yako bado hayajafika. Nikutie moyo mpendwa kwa neno hili tulilotoka kulisoma, utapokea 100 mara mia utapokea hapa duniani na utapata na uzima wa milele. Amina. Ni nini kikubwa zaidi kuliko uzima wa milele? Itakufaidia nini leo ukapata yote ya dunia hii, lakini mwisho wa siku usione mbingu, mwisho wa siku ukaishia katika moto wa milele, katika jehanamu? Haitakufaidia chochote. Hata uwe umejenga magorofa kuanzia, niseme nini, kuanzia continent sijui ya Marekani mpaka Afrika mpaka Antarctica huko mpaka kila mahali, hata kama uwe umejenga kote huko na umepata utajiri mkubwa sana hapa duniani, kikubwa ni unamaliza vipi? Uko mwisho unakoenda unakuendea kwa namna gani? Uko mwisho unakoenda unakuendea kwa ibilisi shetani ama unakuendea kwa Mungu muumba mbingu na nchi na vyote viijazavyo? Amina. Mimi ninashauri ya kwamba uende kwa njia ya Mungu muumba vitu vyote, ambaye yeye ndo mwenye uzima wako. Vitu vyote vimeumbwa na yeye. Amina. Kwa hiyo usinyong'onyee wala usione kwamba bado hujapokea hiki na kile, ukajiuliza sasa hapa mimi nafaidika nini na huu wokovu? Tumejiona hapa ni mambo gani ambayo yanatufaidisha katika wokovu. Tutapata mara mia hapa duniani na tutapata na uzima wa milele. Amina. Kubali kufanyika mwanafunzi wa Yesu kwa kuzijua njia za Mungu na kuzifuata, na yote utayapokea sawasawa na mapenzi yake. Ukifanyika mwanafunzi wa Yesu, ujue ipo na mitihani ili upande madaraja. Kwa hiyo Mungu na akuvushe katika yote, katika kila daraja ambalo utaenda kukutana nalo, ninakuombea kwa Mungu akapate kwenda kukuvusha. Amina. Unapokuwa mwanafunzi unajifunza kila siku bila kuchoka, na Mungu ataendelea kukujaza daima, hautapungukiwa mpendwa, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyeliitia jina lake Bwana Yesu akabaki peke yake, akabaki akaachwa. Hapana, kila aliyekwenda kwake Mungu kubisha, Mungu alimfungulia na kumsaidia. Mungu ni mwaminifu. Amina, kwa sababu anatamani sote tuweze tukaokolewa, sote tuweze tukamfuata yeye. Amina. Ndio maana hakumzuilia mwana wake wa pekee kuja hapa duniani kwa ajili ya kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Amina, kuzibeba zile dhambi za ulimwengu wote, kuyamwaga damu ya Yesu ili kwamba dhambi za ulimwengu zikapate kwenda kusameheka. Amina. Kwa hiyo hata na sasa hayo unayopitia.
Nayo. Mimi nikutie tu moyo, hayo maombi ambayo yamkini unaangalia bado haujayapokea bado, endelea kumkumbusha Mungu, endelea kusema na Mungu, endelea kutafuta ushirika na Mungu, endelea kutafuta ushirika na Mungu, ushirika na Roho Mtakatifu, endelea kutafuta. Katika ushirika huo ataendelea kuweka kusudi lake ndani yako, ataendelea kukupa hatua na hatua. Amina. Na katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika ya kwamba hata na mambo yako yataenda, hata na majibu yako yatajibiwa pia. Amina. Ni ubaya ni kwamba katika dunia ya sasa hivi tunataka vitu vya haraka haraka sana, na katika kizazi cha leo tunataka vitu vya kuonekana haraka haraka. Umefumba na kufumbua, umepata hiki, umepata kile, umefanya hivi. Hapana, Mungu wetu ana utaratibu, na Mungu wetu kukupa hivyo vitu vyote si kazi kwake, lakini anahitaji zaidi roho yako. Akikupa kila kitu alafu roho yako ikapotea, haitafaidia kitu. Lakini leo hii ukapata kuimarika katika roho, Mungu akawa na uhakika kwamba wewe hata kama atakupa kitu gani hautaweza kumwacha, kwa sababu Mungu wetu anatamani sote nasi pia tuurithi na uzima wa milele. Amina. Kazi ya msalaba isiende bure. Amina. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa, na ndio hilo ambalo nimekuja nalo siku ya leo. Tutafute kuyafanya mapenzi ya Mungu tunavyoendelea kumkumbusha Mungu kwa habari ya maombi yale ambayo tumeyaomba na yale ambayo amesema na sisi, basi tuendelee kumwambia Mungu ya kwamba na mapenzi yako Bwana yakapate kwenda kutimia sawasawa na vile utakavyo. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, na Mungu akakupe kuyafanya ya mapenzi, akupe kwanza kuyajua mapenzi yake na akupe kuyafanya katika ukamilifu na utimilifu wote. Basi wewe ambaye hujaokoka na wewe ambaye umeokoka lakini ukarudi nyuma kwa namna moja, karibu okoka leo. Mkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Badilisha maisha yako leo, ukatoke katika njia za dhambi ukaingie katika agano jipya la damu ya Yesu, ukatoke katika njia hizo mbaya ukaingie katika njia za utakatifu wake Bwana Yesu. Toka katika huo uharibifu, toka huko sasa, acha dhambi leo, ukampokee Bwana Yesu, ukapate kwenda kubadilishwa maisha yako katika jina la Yesu. Hautaweza kuiacha dhambi hivi hivi. Yesu atakusaidia kwa ajili ya kuweza kuiacha dhambi. Yesu atakupa nguvu ili uweze ukaacha dhambi. Yesu atakupa nguvu ili uweze kuishinda dunia na kuweza kufika katika lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia katika jina la Yesu. Yesu atakusaidia katika hilo unalo gumu unalopita nalo. Yesu atakusaidia katika hizo changamoto unazoziona. Yesu atakusaidia hapo ulipokwamia, atakutoa hapo, utapanda hatua zaidi na zaidi. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa, karibu kapate kwenda kuokoka, ni katika jina la Yesu. Basi utarudia maombi haya nyuma yangu kwa wewe ambaye unatamani kuokoka katika jina la Yesu. Amina. Tutaomba. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaomba unisamee dhambi na makosa yangu yote. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakualika Bwana Yesu na ninakupokea leo, ingia katika maisha yangu, ufute jina langu katika kile kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ingia katika maisha yangu leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema ya wokovu. Naomba unipe neema ya kuweza kukaa na kubaki katika wokovu bila kurudi nyuma wala kurudishwa nyuma kwa namna yoyote katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka, umechagua fungu lililo jema. Mungu akubariki, Mungu akuinue, na ninakuombea kwa Mungu akapate kwenda kukupa nguvu na ujasiri katika yote unayopita nayo. Mungu akapate kwenda kukuinua na akapate kwenda kukusaidia. Mungu akakutane na haja ya moyo wako na Mungu akakusaidia na kukushika kwa mkono na kukuongoza katika yote. Ninakuombea Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe akikuongoza, akakupe sehemu nzuri ambayo utakuwa kiroho, wala usirudishwe nyuma kwa namna yoyote. Ninakuombea usianguke katika madhabahu zozote zile za kuzimu katika jina la Yesu, bali katika yote ukamwone Bwana akikutetea na akikusaidia. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Ubarikiwe mpendwa, na Mungu akakubariki na kukuinua katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Amen.